Lakini walimu katika shule zetu hizi zinazotoa elimu jumuishi mnafanya kazi kubwa sana sana. Tuwapigie makofi mengi sana walimu, mnafanya kazi kubwa sana. Pamoja na kwamba mimi mnanifahamu ni mtetezi wa walimu, mtetezi wa watumishi wa umma toka nilipokuwa kule utumishi, lakini nakuelekeza katibu mkuu, sitaki nisikie hapa shule za namna hii kuwepo na mwalimu yoyote ambaye anashiriki katika utolewaji wa elimu jumuishi mwenye changamoto ya aina yoyote. Sitaki nisikie, sitaki nisikie kabisa. Kama ni kipaumbele, walimu wa shule hizi wapewe kipaumbele namba moja. Kazi yenu mnayoifanya ni ibada kubwa sana kwa taifa letu. Nataka niwaambie wazi kabisa, kazi mnayoifanya, nikiangalia tu namna watoto wetu wanaosoma kwenye shule zetu za kawaida, namna mnavyotoa elimu kuanzia kule elimu ya awali, msingi, ule ugumu ninaouona tu hata kwa watoto tunaoishi nao, na nikiangalia namna ninyi mnavyojitolea mkatoa elimu hii jumuishi na watoto wakaelewa, kwa kweli nawapongeza sana sana, na msikate tamaa. Serikali hii inayoongozwa na Rais Dr. Samia, nataka niwathibitishie, mimi kama waziri ninayesimamia eneo hili sitakubali hata kidogo kusikia miongoni mwenu kuna mwalimu mwenye changamoto ya aina yoyote ambayo sisi serikali tulipaswa kuifanyia kazi. Kwa hiyo mkurugenzi wa elimu TAMISEMI, shirikianeni na mkurugenzi wa elimu Wizara ya Elimu unayesimamia elimu jumuishi, shirikianeni. Kama kuna yeyote mwenye changamoto ambayo inatutaka serikali tuchukue hatua, taarifa hizo nazihitaji haraka sana, tufuatilie. Kama kuna yoyote miongoni mwetu yeye ni sehemu ya kutengeneza changamoto hizo, kwa kweli nitamuondoa mara moja, wala sitasita kumuondoa, kwa sababu ninatambua mchango wenu ni mkubwa, kazi mnayofanya ni kubwa. Na ndio maana Baba wa Taifa alituambia zipo kazi watu wanaweza kufanya, kila kazi Mtanzania anaweza kufanya, lakini zipo kazi ambazo zinafanywa na watu maalum. Watu wenyewe ni nyinyi walimu, hasa ninyi ambao mnashiriki kwenye eneo hili la elimu jumuishi.